Well, mtazamaji wa City Harvest Media, tunayo furaha na tuna shauku kubwa sana mioyoni mwetu kuendelea kukuona ukifuatilia YouTube channel yetu ambayo ni City Harvest Church Dar es Salaam. Kanisa letu kama ujuavyo na kama hujui basi nikujuze, hili ni kanisa mahususi kwa ajili ya vijana wanataaluma. Wewe kama ni mwanataaluma kijana, wewe ni daktari, wewe ni engineer, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyabiashara, hili ni kanisa la kwako. Hapa ni mahali ambapo vijana kama wewe wanakuzwa, wanatengenezewa njia kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao. Na leo tumepata neema tukiwa katika ibada yetu ya Extended Praise and Worship, tumepata neema ya kuhudumiwa na kijana mwanataaluma. Na nataka nikuibie siri tu, mgeni wetu wa leo, dada Rehema ni mwanataaluma kweli kweli, tena taaluma hasa ambayo wengi wanaiogopa, taaluma ya TEHAMA ama Information Technology IT.
Yeah, ndio.
Tumishi, ninakosea?
Ni kweli.
Yes, dada Rehema ni mwanataaluma kwenye upande huo wa IT, lakini ukiacha IT, leo alikuwa kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu ya Extended Praise and Worship.
Yeah. Yes.
Dada Rehema, Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu sana City Harvest.
Asante, hapa ni nyumbani.
Tumesikia baraka sana kuabudu pamoja na wewe,
Tunamshukuru Mungu sana.
na tulitamani mtazamaji tumbrief yale ambayo sisi kwa kweli tumeneemeka kwayo, lakini kwa kuanza, nitaanza kukuuliza wewe experience yako kwenye ibada hii ya leo, kwa sababu ibada hii kusudi lake kubwa ni kuwapa watu muda mrefu wa kuabudu na kusifu.
Ndio.
Unajua Jumapili ni siku ambayo watu huwa wanakuwa limited na mambo ya ratiba, lakini City Harvest kwa kulitambua hilo ikatenga walau kuwepo muda wa watu kuabudu katika roho na kweli kwa muda mrefu.
Yes. Yes.
Umejifunza au umeexperience nini?
Nimejifunza cha kwanza ambacho ninajifunza kuhusu City Harvest ni ile moyo wa ibada.
Okay.
Na mara zote ninapokuja hapa, hicho ndo kitu ambacho ninajifunza. Watu wa mahali hapa wana moyo wa ibada. Mbali na excellence, mbali na vitu vingine, lakini ule moyo wa ibada ambao Mungu anautafuta, ukiingia hapa unaukuta. Kwa hiyo hata kwenye experience ya leo kwenye Extended Praise and Worship, kwa kweli nimejifunza. Mpaka hapa hata tumekaa hapa, lakini bado huko ndani unasikia moto unawaka. Kwa hiyo kwa kweli ni ibada nzuri, tumeabudu, tumebubujika, tumesifu vya kutosha mpaka yani hapa ni unasifu mpaka mtu unaamua sasa unaondoka mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli ni ibada nzuri, ni experience nzuri, na natamani next time watu wakiandaa watu waje kwa wingi kwa wingi, kwa sababu mimi ni mara yangu ya kwanza na nimehudumiwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ninatamani mtu ambaye amekosa ibada kama hii next time asikose.
Leo tumepata neema ya kuimba pamoja nawe Umetamalaki.
Yes.
Tuzungumzie kidogo hili ambalo ni toleo lako jipya, eh? Ni wimbo ambao hauna muda mrefu tangu umeurelease.
Okay.
Pengine unaweza kuwa umeshauzungumzia kwa sehemu, lakini sisi ambao tumeabudu pamoja nawe leo tunaweza kuwa mashahidi, tumemwona Mungu kupitia wimbo huu.
Yes.
Maono ya wimbo huu hasa ni yapi? Ulikujaje kujaje huu wimbo?
Umetamalaki ni kama neno lenyewe umetamalaki, ni namna, ni wimbo ambao unamzungumzia Mungu, unazungumzia nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu, namna ambavyo Mungu ametamalaki kwenye maisha yetu, kwenye vitu vyote ambavyo tunavifanya. Kama hakuna uwepo wa Mungu, maana yake unaona kuna gap. Kwa hiyo wimbo Umetamalaki simply ni wimbo ambao unaelezea nguvu ya Mungu, unaelezea ukubwa wa Mungu kwamba ametamalaki, ametawala. Tunaposema Bwana umetamalaki, hakuna kama wewe, ni old song ambayo naamini watu wanaijua, lakini tunapoimba nyimbo tusiimbe kama old song, tunaimba kama sasa hivi Mungu anataka kitu kifanyike. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni wa baraka. Mimi mwenyewe unanihudumiaga nikiwa naimba, kwa sababu unanikumbusha kwamba Mungu yupo kila sehemu. Hata nikiwa sehemu nataka nifanye kitu cha ambacho naona Mungu wangu this is not right, nikikumbuka Mungu ametamalaki, hata hapa nilipo nako Mungu yupo. Kwa hiyo ni wimbo ambao unatukumbusha ukubwa wa Mungu, unatukumbusha Mungu ni zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukamuimagine.
Yeah.
Yes.
Well, wewe ambaye ndio kwanza umeanza kufuatilia mahojiano haya, leo ni siku ya Extended Praise and Worship hapa City Harvest Bahari Beach, na tulipata neema ya kutembelewa na mwimbaji mwana ibada, mtu ambaye amebeba ibada ndani yake, dada yetu Rehema Simfukwe. Anafahamika kwa vibao vyake vingi, lakini wengi hupenda sana nyimbo kama Chanzo, Kiu, na hasa tunapozungumzia sasa habari ya Ndio.
Yeah.
Unapouimba unaona mioyo ya watu inalipuka. Wakati unapata maono ya wimbo, Bwana amesema ndio, nani akatae? What was behind? Nini kilikuwa nyuma ya maono haya?
Vilikuwa vitu vingi, na unajua kwenye maisha kuna wakati huwa tunamuomba Mungu na tunatamani Mungu atujibu immediately.
Yeah.
Na actually ulikuja kwenye wakati ambako nilikuwa na maswali mengi. Nikimuuliza Mungu, mbona hichi hujanifanyia? Mbona hichi hujanifanyia? Baba, nilikuomba hiki hujanifanyia. So Mungu akawa ananijibu kwamba mimi ni baba yako, nimeshathibitisha wewe ni mtoto wangu, kifo changu kilishamaliza. So ile verse ni kitu ambacho Mungu alikuwa akiongea na mimi direct. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. So most of people wanafikiri kwamba kuna jambo Mungu alinitendea. Yes, kuna vitu Mungu amenitendea, lakini viko vingine vingi ambavyo bado hajanifanyia. Lakini haimaanishi kwamba yeye sio baba, haimaanishi ya kwamba hajasema ndio. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto, kwa maana ahadi zote za Mungu ni ndio.
Sure.
Kwa hiyo kila kitu ambacho Mungu amekisema ni ndio, it's yes, atakifanya. The fact kwamba physical manifestation hatujaiona haimaanishi kwamba hatatufanyia. Kwa hiyo ndio nikapata hapo, Mungu akanipa hiyo nyimbo kwamba nimeamua nani apinge, mimi nimeshasema ndio, nani akatae.
Yeah.
So mimi nikasema ameamua, nani apinge? Baba ameshasema ndio, nani akatae?
Yeah. Wimbo unafanya vizuri kweli kweli.
Namshukuru Mungu.
Wapo wanaokufahamu kwa ukubwa huo, lakini kuna wengine ambao leo pengine ndo wanapata neema ya kukufahamu. Nataka tuongelee habari ya Halisi Ministries. Wengi wanakuona ni mwimbaji, lakini sasa wewe ni mbeba maono.
Yes. Yes.
Yako maono ya Halisi Ministries ambayo yanaendelea.
Yes.
Kwa habari ya maono haya, yalikuja baada ya wewe sasa kuona kwamba wao sasa jamii inanipokea, au ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu?
Okay, maono ya kuwa na huduma yalikuwa muda mrefu tangu niko chuo. Wakati niko chuo ISM, nilikuwa natamani, unajua kuna kitu kinaweza kikawa kiko ndani yako lakini hujui kitazaliwa lini. So maono ya kuwa na hicho kitu yalikuwa yako muda mrefu.
Yeah.
Na wakati ulipofika Mungu akanipa maono sahihi, lakini Mungu akanipa na watu wa kutembea nao. Kwa hiyo Halisi Ministry ilianza wakati ambapo na mimi ninaanza huduma. Kwa hiyo hiyo huduma tuliweka wakfu rasmi mwaka 2020, wakati ambapo ndo ninaanza huduma rasmi kama Rehema Simfukwe. So Halisi Ministry ni huduma ambayo Mungu amenipa, lakini pia iko na watu wengi ndani. Kuna waombaji, kuna wahubiri, kuna waimbaji, kuna wapigaji. So iko na vitu vingi.
Sasa tukiongelea Halisi Ministries ni kuhusu uimbaji, muziki peke yake, au kuna kazi zingine zinaendelea ndani ya Halisi Ministries?
Unajua vipawa huwa vinazaliwa kila siku.
Ndio.
So far kuna wapigaji, kuna waimbaji, kuna wahubiri, kuna walimu. So iko na vitu vingi ndani. But muda unapokwenda, unajua hata chakula huwezi ukamlisha mtu kila kitu.
Ni kweli.
So the more muda unakwenda, Mungu atazidi kureveal vitu vingine ambavyo viko ndani ya Halisi Ministry.
Sawa sawa.
Lakini it's a big team na ninamshukuru Mungu kwa watu ambao wamenipa kwa kweli. Mtu kama Samiona amekuwa ni kaka yangu tangu nikiwa binti mdogo. So Sam sijamfahamu jana. Nimefahamiana na Sam tangu mwaka more than 10 years ago. No, not 10 years ago. Nimemfahamu Sam nikiwa niko form 3.
Yeah.
Yes. Na ilikuwa ni wakati ambako nilikuwa nafanya live recording na dada Josephine Minza.
Okay.
So nilikuwa one of the backup. Na pale Samiona alikuwa ni music director kwa dada Josephine Minza. By that time sikuwa hata najua namna gani naweza kuimba. Naimba sasa dada Minza alinichukua tu kwa sababu alikuja kanisani, akaniona naimba kwaya, akanipenda, aliona kitu ndani yangu.
Yeah.
Na wakati nimekutana na Sam, Sam akaniambia, jitahidi huko na kakitu unaweza kufika mbali. So yes.
Samiona.
So from there hata nikiwa nikikutana naye namuona nafurahi kwa sababu he's a brother na amekuwa kaka kweli kwangu, ni mkweli, ni mshauri mzuri.
Yeah.
So hata mwaka 2000 baadaye miaka ikazidi kwenda kwenda, miaka kwenye 2016 nikarudi tena kwa Sam. Nikamwambia kaka, nataka ni record. Tukaanza anza, nika stop tena. So hata wakati naanza Halisi Ministry, yeye alikuwa ndo mtu wa kwanza kumwambia kaka, tunatamani kufanya jambo hili 1 2 3 4 5. Yeah, wakati huo tayari nilikuwa tayari nimeshaolewa, nina ndoa, nina mume. So amekuwa kaka kwangu na mpaka sasa hivi niko naye. Same to Ima Base. Ima Base Nilikuwa naye tangu niko CASFETA.
Okay.
Yes, lakini hatukuwa sana karibu. Nimeanza kuwa naye karibu baadaye, baada sasa ya kuja kwenye huduma, nikamfuata, tukamwambia kaka tuna 1 2 3. Alinipokea kama mdogo wake na akasema tuko tayari kusimama pamoja. So ninamshukuru Mungu kwa hao watu na watu wengine wengi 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 ambao Mungu amenipa kikweli, ambao sina namna ya kusema namna gani nakaa nao, ila ni upendo wa Mungu umetufunika. Unajua tunachukuliana na hali zetu.
Ya
Yes, kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwao.
matokeo yaliyotokana na wimbo wako wa Neema Yako, wimbo ambao unatukumbusha kuwakumbuka wenzetu ambao hawajapata neema hii ya wokovu.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako. Kiukweli namshukuru Mungu kwa ajili ya huu wimbo kwa sababu mimi mwenyewe unanihudumia na ulianza kunihudumia from the very first day ninaupata kwenye maombi. So wakati naomba kuna vitu nilikuwa naombea actually. So Mungu akanirudisha kwenye hii scripture, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia rahani mwake, na tuogope mmoja wenu asionekane, iko kwenye Waebrania, asionekane kuikosa. So nikaanza kumeditate hili neno, nikasema kumbe haitakiwi hata mmoja wetu aonekane kuikosa, yani aikose hii ahadi, na hiyo ahadi ipo, maanake kila mtu anatakiwa kuipata. So nikajaribu ku flashback, nikijiangalia mimi mwenyewe, najaribu kuangalia watu wangu, nikamwambia Mungu tunahitaji neema yako. So nikapata hiyo, funua neema yako, familia yangu ikujue. Kwa sababu kila mtu naamini kwenye familia hatuko perfect wote. Kuna watu ambao kweli tunahitaji neema ya Mungu kwenye hizo familia. Inawezekana isiwe ni kuokoka, inawezekana pengine kuna vitu vya kifamilia, kuna vitabia vya kifamilia, unajua kuna magonjwa, tunasema magonjwa ya kifamilia hayo.
Sure.
Yanakuta mtu familia tu na visukari, visukari, visukari. So tunahitaji neema ya Mungu. Wakati mwingine tukija makanisani tunajisahau. Kuna watu ambao tunawaacha nyumbani na ambao ndo wanahitaji neema ya Mungu zaidi. Kwa hiyo Mungu alinikumbusha kwamba Rehema, ni kweli unaenda kanisani, lakini nyumbani kwako mbona panateketea?
Zungumza na kijana ambaye anakutazama sasa hivi, hasa ukizingatia sisi TAG mwezi wa 9 mwishoni kwenda wa 10, lile wiki la mwisho ni wiki la vijana, na tarehe 1 mwezi wa 10 ni siku ya vijana kitaifa. Siri zipi? Sitaki kusema siri ipi maana ni nyingi. Siri zipi ulizitumia hata ukawa Rehema huyu tunakuona leo? Rehema IT expert, Rehema mbeba maono wa Halisi News.
Kwanza mimi na mara zote ninapokuwa naulizwa kuhusiana na CASFETA huwa sipindishi maneno, kwa sababu niongee ukweli wa Mungu, CASFETA imenilea na hivi nilivyo, ukweli wa Mungu ni matunda ya CASFETA.
Ndio.
Na nilijiunga CASFETA wakati niko form 1 Kambangwa Secondary School, na hapo ndipo nilipookoka, na hapo ndipo nilipokulia wokovu, nikajifunza. So moja kitu ambacho nimejifunza kuhusiana na CASFETA, mbali na kwamba wanakufundisha kumtafuta Mungu, lakini wanakufundisha kusoma. Na nakumbuka by that time tulikuwa tuna mkurugenzi wetu anaitwa Dickson Mkoka. Alikuwa anatusisitiza sana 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 kusoma. Kusoma neno, kusoma masomo ya kawaida. Na kama kijana ambaye unanitazama, unafikiri kwamba unapoteza muda, haupotezi muda. Mimi ni kweli nimesoma, lakini pia namtumikia Mungu. Lakini pia nawaza kama nisingepata nafasi ya kumtumikia Mungu bado nikiwa mdogo, pengine leo sawa ningekuwa na kipawa ambacho hakina impact, unanielewa? Lakini kwa sababu Mungu alinikutanisha na watu ambao ni sahihi, Mungu alinikutanisha na watu ambao wana influence, wana impact, watu ambao wanaweza kusema kitu kwako sio tu kikakaa na sio tu kikazaa, kikakaa na kikaishi, unaelewa? So katika wiki la vijana ambalo tunaliendea, ni kuombe Usione kama unapoteza muda. Make sure una invest muda wako. Najua unasoma, najua uko na mambo mengi. Hata na sisi tumesoma. Just pangilia tu muda wako. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Pangilia muda wako. Na remember wakati niko nasoma, my daddy used to tell me, "Rehema soma, Rehema soma."
Na nikukate kwanza kauli, kijana unayetazama, mwanachuo, dada hajasoma tu chuo, amesoma chuo cha IFM pale Posta mjini kabisa. Kwa hiyo kuna unachokijua asichokijua. Endelea dada Rehema.
Nimesoma mjini, katikati ya mji.
Na uliwezaje kuzimudu zile changamoto za jiji kama binti?
So zipo, neema ya Bwana yatosha.
Bwana alifunua neema mapema.
Bwana alifunua neema yake mapema. Ndio maana nakwambia ukiwa na msingi mzuri, ukishakuwa na msingi mzuri ni vizuri hata kama ukiwa chuo, Mungu anakusaidia namna ya kuenenda.
Yeah.
So wale ambao ni wadogo zangu sana ambao wako hata shule ya msingi wananisikiliza, uko sekondari, uko advance, uko chuo, make sure una invest muda wako kumtumikia Mungu. Hautapoteza. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anakupitisha huko, haimaanishi kwamba utakuja kufanya hiyo kazi. You see, mimi nimesoma ni IT, lakini Mungu amenipa tena kitu kingine cha kufanya. You see, kwa Mungu wakati mwingine anakupitisha huko, uko kwenye mchakato unanolewa. So ukisema tu unakaa ndani unasoma, Mungu ana kitu kingine ambacho unakiangalia ni zaidi zaidi cha unachokisoma. So make sure unatoa muda wako, unafanya zaidi. Kama ni kazi peta, nenda kwenye hivyo vipindi, kafanye, kafanye, kafanye. Usione kama unapoteza muda, na Mungu atakubariki sana.
Kuna vijana wanadhani kwamba maisha ya chuo hayawezekani ukiwa umeokoka. Do you think with chuo, with God, chuo can be possible?
Yanawezekana. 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 Kama hujafika bado chuo, tengeneza msingi wako vizuri.
Na unajua tuko mwezi wa 9, mwezi wa 10 kuna watoto wataanza kuja kutoka mikoani, wengine wameokoka vizuri, lakini wakishaingia kwenye jiji, wanasema jiji la Chalamila, mambo yanabadilika. Wito wako kwa hawa wanachuo wapya, newcomers wamekuja vyuoni?
Mungu atawasaidia. Najua sio rahisi, lakini ukiwa na foundation nzuri, ukamtegemea Mungu katika yale masaa ambayo unapata ukiwa chuo, toa hata masaa mawili katumike. Toa masaa mawili kama sadaka, alafu uone kama Mungu atakuacha.
Sasa kwa kumalizia, dada Rehema, wewe sasa ni mama, wewe ni mke, umezungumza na vijana wanachuo, umezungumza na watumishi. Sasa hivi nakupa nafasi kwa niaba ya mtazamaji wangu pale wa City Harvest Media, useme neno lako kwa wamama. Najua una uzoefu fulani na najua baba anakusupport kwenye huduma, na leo ungekuwa naye.
Yeah.
Hongera kwanza kwa hilo. Najua kuna siri nyingi zinazofanya hilo pendo liendelee. Neno lako kwa wamama wenzako.
Ndoa iko na vitu vingi, na experience yangu pengine ni tofauti na experience ya mtu anayeniangalia. Lakini kitu ambacho naweza nikamwambia mtu ambaye ananiangalia, neema ya Mungu yatosha. Kitu ambacho Mungu amenisaidia, naamini na wewe anaweza akakusaidia. Ni kweli sisi ni watumishi wa Mungu, na unajua Biblia inasema mume ni kichwa. Yeye bado ni kichwa. Unajua hata Mungu akupeleke umbali gani, mume wako bado ni kichwa. Yaani unatakiwa unarudi nyuma, una submit. So mimi wito wangu kwa wanawake wenzangu ambao wananitazama, wadada wenzangu, marafiki zangu ambao nao wako kwenye ndoa na wako na utumishi, Mungu yupo na atatusaidia sana. Ninamwamini Mungu kwamba atatusaidia. Yeye ambaye aliamua kutuita kwenye wito huu, anajua wapi tunaenda. Cha msingi tufanye ya kwetu ambayo inatupasa kufanya, kuwa submissive. Kujua kwamba mimi ni mke, natakiwa nirudi nyumbani, nijue mume wangu amekula nini, anaendeleaje. Mahali ambako hata natakiwa niongee, unajizuia wakati mwingine. Kuna vitu tu hivyo vidogo vidogo ambavyo Mungu tunatakiwa tumuombe Mungu atusaidie kuendana navyo. Na mengine Mungu anafanya. Ni kuwa wewe tu kwenye ndoa, usilinganishe na ndoa ya mtu mwingine. Mimi ninavyoishi na mume wangu ni tofauti na pengine Mungu anakutaka wewe uishi na mume wako. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu akupe kanuni namna ya wewe kuishi na mume wako. Unaweza ukafuata kanuni yangu mimi ukafeli. Yes. Lakini cha msingi tu kama mwanamke ni kuwa submissive. Kushuka, kujua kwamba huyu ni mwanaume, hata kama Mungu amekufikisha wapi ambako mume wako bado hajafika, Yeye ni mwanaume.
Kushukuru sana, lakini sitakuacha kama hatutaongelea hatua ambazo unazifanya nje ya nchi. Kuna wimbo wako wa Funua Neema Yako unazungumzia hayo mataifa.
Yes. Yes.
Tumekuona Marekani mwaka jana, lakini hivi karibuni ulikuwa Rwanda, na pengine kabla mwaka hujaisha kuna mialiko mingi.
Oh yes. Yes.
Kama utajali unaweza ukatushirikisha, lakini kwa kumalizia tueleze tu yale ambayo ungetamani mtazamaji ayafahamu kuhusu Rehema, ayafahamu kuhusu Halisi Ministry, mipango yako tunapoelekea mwisho wa mwaka.
Okay. Kwanza namshukuru Mungu kwa hizo tour. Unajua ni neema ya Mungu tunasema. Mungu ametusaidia kila hatua ambayo tunaiona tunaona ni Mungu. Ni kweli nimekuwa na tour nyingi. Nimekuwa na tour America kwenye states tofauti tofauti zaidi ya 15. Na kote ambako nimepita kiukweli nimemuona Mungu. Na niseme tu ni watu ambao wanabarikiwa sana na huduma za Watanzania. Kwa sababu kule kuna Watanzania, kuna Warwanda, kuna Wakongo, kuna watu wa aina tofauti tofauti. So ni watu ambao wanabarikiwa na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu wa Tanzania. Lakini pia nipende tu kusema kwa mwaka huu Mungu ametupa neema kama Halisi Ministry, tutakuwa na tour ambayo inaanza Novemba. Tutakuwa na tour kwenye mikoa mitatu. Tutakuwa na tour Dodoma, tutakuwa na tour Arusha, tutakuwa na tour Mwanza. Back to back.
Back to back.
Yes.
Kwa hiyo Novemba yote tutaimalizia mikoani.
Yes. Yes.
Christmas itatukuta hapo.
Itatukuta tukiwa hapa.
Rehema, nakushukuru sana.
Amen. Thank you so much.
Unless kama kuna kimoja kingine ambacho ungetamani kuzungumza na Mwana City. Yes, huwezi kukosa neno kwa Mwana City Harvest anayekutazama.
Mwana City Harvest nakupenda, lakini pia Yesu anakupenda zaidi, na nataka nikukumbushe kwamba Yesu anarudi very soon. Jifunge mkanda, pambana. Kama ni kijana, make sure unatumia muda wako mwingi kumtumikia Mungu kwa sababu hautapoteza. Mungu akubariki. See you next time kwenye Extended Praise. I love you.
Thank you.